Eh,
Hizi mbili.
ni hizo kabisa.
Hizo mbili peke.
Kwani huoni venye nimetia bidii hapa mkwangu kweli kuna mwanamume mwenyewe anaweza fanya kazi kama hii kweli?
Bro, mbona unafanya? Mbona unakasi? Pole pole pole. Ni nini?
Ah, hapana na mkwangu nawe basi.
Ni nini?
Ah, hapana, amka mkwangu.
Amka tafadhali.
Amka tafadhali.
Usiniguze.
Hapana, mke wangu basi amka.
Amka.
Usiniguze mi.
Amka. Amka.
Ah, mke wangu.
Achana na mimi, toka.
Ah, mke wangu basi hii yote huyoni hii.
Bidii gani hapa nimekuwa nimemtumia pesa.
Ah, basi hata kama bado kidogo tu hapa tutamalizia na
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Leo najua sina mambo mengi sana. Brother uliniambia unataka kunionyesha sehemu ambayo kuna shamba, shamba ambalo umenunua na umejenga nyumba nzuri ambayo ni vyumba vizuri. Umesema inaisha isha?
Kabisa bro, ninaendelea kumaliza maliza sasa hivi. Alafu bro, unajua huku ni venye huku plot ziko ghali sana. Hata watu wenye unaona hii mijengo yenye imejengwa hii, hawa ni watu walinunua kitambo kitambo, lakini kulingana na venye tumenunua sasa hii, huku plot ziko ghali bro. Hata ile pesa yenye ningekuwa nimenitumania ningekuwa nimemaliza ile nyumba, lakini kulingana na matumizi yangu na ule ujana na ile pesa yenye nimenunua pale, nyumba siwezi kuwa nimemaliza.
So ulikuwa unadanganya kabisa kama umemaliza.
Nilikuwa nakudanganya bro, nilikuwa unaongea pale mbele ya mke wangu sija kakuja juu. Kabisa bro.
Wa brother.
Eh.
So unaweza nionyesha maana umeniambia nisaidie kama hii.
Yaani huku venye kwenye tunaenda bro. Kabisa, kwa sababu unaona huku venye hii nyumba, hawa ni watu nyumba nzuri sana, ni watu wenye walinunua kitambo hawa. Walinunua kwa bei nzuri, lakini kwa sisi venye tumenunua sasa hii, ni venye nilitaka kununua huku venye ni town town, nilinunua expensive sana. Hata hiyo nyumba kwenye imefikia, pesa yenye alikuwa anatuma haiwezi kuwa imemaliza.
So pesa zingine ambazo pesa zake zingine ulichukua wapi?
Zenye
Zingine ambazo labda si umesema umekuwa ujana ujana si una so pesa zingine zake bro ulitumia vibaya na mbona unamdanganya?
sikutaka nimwambie sababu niliona kama kwa kwenye niliona kama pengine atakuwa anajiwekea, lakini ujana, marafiki, kila weekend tunatoka tunaenda sherehe, pesa ilikuwa inaisha hivyo. Na ile nimechukua pikipiki na yenye nimejenga ile nyumba kidogo pale, pesa imeisha bro. Kabisa.
Wa sasa brother, mbona unafanya hivyo by the way?
Eh.
Unamvunja mtu mara unakona Castella, mara nywele, sasa wewe ndio unamtengeza nywele, vitu kama hivyo kwa kweli. So do you think you are doing the right thing, bro?
Sifanyi saa, lakini si unajua ujana kujipata, mwanaume naye akiwa anapata pata pesa, si unaona kiburi kidogo inamea, tunaanza kujisahau sasa. Kabisa bro. Bro, nyumba yenyewe ndio hii.
Ah, ni hapa.
Hii ndio nyumba bro.
Sasa hii ndio ulikuwa unaniambia umemaliza kabisa kujenga brother?
Ah bro, si nakwambia nilikuwa nakudanganya sababu venye mke wangu alikuwa pale, sikutaka kuja juu sana. Hapa ndo kwenye nimefikia hii nyumba. Plot nilinunua ndo hii, mwisho ni pale kwenye ile fence, mwisho pale kwa ile barabara. Tumeanza mwisho kwa ile nyumba nyingine hapo katikati ndo kuna mpaka, nyumba ndo hii bro. Kabisa. Eh.
Wa, si unaweza angalia brother, mbona na ni kama ilijengwa kitambo kidogo.
Ah, ni venye sasa ni ile unakaa ukipata pesa kidogo lakini hii ni kama tu one month yenye imepita huku, ni venye kulinyeshewa na mvua zikashikashika rangi. Lakini nyumba si ya kitambo. Kabisa bro. Eh.
Lakini mimi nahisi ni vizuri bro nimpigie simu tafadhali.
Akuje hapa. Lakini hakutakuja kuwa na vita.
Hakuna anapita bro.
Eh.
Lakini si ni vizuri aangalie vile umefanya kazi yako na sehemu ambayo umefika, si ni kweli?
Ah, sasa hakuna shida. Hapo bro, mpigie kuja.
So wewe mwenyewe do you think atafurahi vile umefanya?
Mimi kulingana na vile nimemwona haizi furahi kwa hivyo, kulingana na vile nilikuwa namwambia venye nilikuwa nafanya, najua haizi furahi. Ni kitu tu ilinipitia mimi sikuona kama pengine unaona wajua akili yangu ilikuwa inaniambia kama pengine miaka 2 ni mingi. Kumbe ndio tena sharudi na venye alikuwa nimemwahidi sijamaliza kufanya.
Hey brother, lakini mwenyewe usema ati ni rando kubwa, umejenga nyumba nzuri, ati umemalizia mpaka ni ceiling tu umebakisha bro.
Ah bro, ndio hivyo basi ilikuwa nakuchocha. Hakuna kitu nilikuwa nimefanya, hii ndio kazi yenye nimefanya. Kabisa bro.
Hebu niongee naye.
Ah, sawa.
Hello, mambo. Sasa sijui, acha ngoja mpenzi, niko na pole, najua umekasirika sana lakini amenipe, unajua vile ulibaki pale, mimi nilimwambia nipeleke sehemu ambayo amejenga. Nadhani ingekuwa ni vizuri ukuje ujionee, si akuelezea, si akupatia direction.
Amekuonyesha hizo nyumba? Amekuonyesha hizo nyumba kwanza?
Nyumba amenionyesha, itakuwa ni vizuri uje ujionee mwenyewe.
Ziko. Nyumba ziko kwanza, niambie. Nyumba ziko?
We kuja tu, siko ubaya, si utaziona ziko nyumba ziko.
Haya. Mpe simu anieleze yuko wapi.
Nyumba ziko tu.
Mpe simu.
Shika.
Hello mke wangu.
Ah.
Shika hiyo barabara moja kwa moja kama unakuja huku kwa Ken Evans huku chini ya kwenda huku kwenye watu wanachukua mchanga huku.
Sasa na usiniite mke wako tafadhali. Usiniite mke wako.
Ah, mke wangu kwani kumekosekana? Sawa basi kuja.
Haya.
Sawa.
Oh, madam usikasirike tafadhali na njoo kwanza tu.
Asiniite mke wake, mi si mke wake.
Sawa sawa sawa. Brother umemkasirisha bana.
Amekasirika bro, yenyewe sasa unamsikia venye anaongea? Kabisa bro. Hata sijui kama baada hapa nitaekwa wapi.
Wa.
Kabisa.
Wa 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 wa.
Kama nitatetea kama hii kesi imekuwa kubwa, mtanidefend vipi kesi kama inaanza kunizidia?
Bro, unajua wewe mwenyewe ndio umekosa, lakini pia vile unavyoongea unaongea vizuri sana.
Eh.
The only thing I'll do, cameraman, itabidi tu ucut tumsubiri akuje, Tuone vile itakuwa.
Eh.
Umesema kwa kina Evans akiteremka hivi atatupata barabarani.
Atatupata kabisa.
Vile tumerudi hivi kidogo, unajua tulikaa huko kwa nyumba tukachoka, tukaona ni vizuri tukuje kuja hivi tumsubiri tuone kama atakuja hizi.
Hata ni kama almost kwenye tumefikia si mbali na hapo. Hii barabara ni hii, tata ndio huyo tayari na.
Ah, ndio huyo hapa.
Ndio anakuja.
Okay. Wow, na amefurahi.
Amefurahi sana kabisa, lakini sasa tukifika huko.
Ongea pale pale asije akasikia bro akasirike.
Kwa nini sasa? Sasa twende si ndio?
Zi, amenionyesha.
Twende.
Mbona una hasira hivyo Mamilo?
Ah, twende nizione. Kama ziko ni sawa, kama hakuna, kama ziko nitamsamea. Hiyo ni makosa tu ya marriage.
Ya familia. Bro, hebu.
Yeah, kama iko ni sawa, kama hakuna, twende tukaone.
Sasa bro, ziko hizo nyumba ulinionyesha, so ni vizuri pia muonyeshe wewe peke yako asije kaa.
Si ndio? Si tunaenda hapo, twende nimuonyeshe. Huyu ni mke wangu, hakuna venye tena anaweza nikatalia. Kabisa bro.
Amesema makosa kidogo kama haya atakusamea because pia umetia bidii, umehakikisha we ni
Kabisa, nimecheza.
Ni hizi mpya ziko hapa. Ni hizo.
eh?
Ni hizo.
So zile ulikuwa unazijua kitambo kama hujakuwa umetoka, zile ulikuwa unazijua?
Ndio hapa.
Wapi?
Kwangu nyumba ndio hii.
Nyumba gani?
Nyumba ndio hii hapa.
Kuja kuonyesha.
Nyumba gani?
Sasa ndo anakuonyesha.
Nyumba gani? Hii ama ile?
Eh? Eh?
Hii ama ile? Juu ile ndo naona imejengwa mpya pale. Na hiyo ndo nyumba iko complete.
Amesema alikuwa amefika ceiling.
Yes, alisema ni ceiling peke yake anaweka ndo wateja waingie hapo.
Hebu kuja tuangalie hata akueleze mwenyewe.
Ama zile ni zingine na hizi ni zingine.
Sijui kama amejenga hizo nyumba zote. Sasa ni vizuri pia akueleze.
Ni gani hizo? Ni zile na hizi.
Ni hizi nilikuwa nimeanza na hizi rentals mbili hapa. Room hii
Hizi mbili.
Ni hizo kabisa.
Hizo mbili peke.
Kwani huoni venye nimetia bidii hapa mkwangu kweli kuna mwanamume mwenyewe anaweza fanya kazi kama hii kweli?
Bro, mbona unafanya? Mbona unakasi? Pole pole pole. Ni nini?
Hapana na mkwangu na basi.
Ni nini?
Hapana, amka mkwangu.
Amka tafadhali.
Amka tafadhali.
Usiniguze.
Hapana, mke wangu basi amka.
Amka.
Usiniguze mi.
Amka. Amka.
Mke wangu.
Achana na mimi toka.
Mke wangu basi hii yote huyoni hii.
Bidii gani hapa nimekuwa nimemtumia pesa.
Basi hata kama bado kidogo tu hapa tutamalizia na mke wangu hapa tayari sina.
Bro, hizo pesa zote ambazo umetumia. Hizo pesa zote umetumia umejenga, hata alikuwa anafikiri ni ile nyumba ya huko brother.
Bro. Ni hii bro. Si venye nilikuwa nakuelezea.
Pole.
Pole.
Usi umekasirika sana hivyo.
Mke wangu amka basi. Amka.
Usiniguze toka.
Amka.
Mwambie usiniguze, achana na.
Basi kama hutaki nikuguse kwa sababu gani? Yaani bidii yote yenye nimefanya hapa huioni hii? Eh? Una sasa kwani haoni vile nimefanya?
Bro, sasa unaanza kukasirika bro na hii nyumba yenyewe.
Ingekuwa ni wengine hata ukitumana pesa zifanywi kitu kabisa. Mimi haoni vile nimemchezea hapa. Kama pia na mwanaume mwingine mwenye kama anaweza fanya ni akae.
Mwambie aondoke hapa. Mwambie
Ona tafuta mwanaume mwingine ukae naye, mimi achana mimi, sawa?
Bro, sasa mbona unaanza hivyo tena? Unaona umemkosea mpenzi wako bro.
Ona. Ona.
Tafadhali bro, mbona behave hivyo?
Ona bro, unajua venye anafanya ni kama sasa ni kama mimi ona tafadhali tu ningeenda kukaa na Stella nyingine.
Eh? Madam. So hizo pesa zote ambazo umefanya Lebanon, hizi ndio nyumba anakujengea bro. Hebu mulika hii nyumba.
Bro.
Sawa, karibu kidogo mulika hii nyumba tafadhali.
Bro.
Hizo bro, hata wewe mwenyewe ukijiuliza hii ndio nyumba ambayo unajenga na hizo pesa zote brother.
Lakini sasa lakini bro sasa nimekwambia hata kama pesa ilitumia vibaya, lakini si nyumba bado iko hapa, si ni kuendeleza tu kumaliza.
Ni kweli, lakini pesa zingine umechukua wapi? Hiyo ndio kitu ambacho kinamuuma.
Lakini sasa siku hivi vitu vingi vya kuongea tumalize, lakini si kwamba tuongee hapa kama
Amka. Concentrate hapa sana, hapa tafadhali. Mulika hapa sana sana hapa. Wa
mkangu, amka. Hapana.
najua umeumwa sana.
No, lakini sasa wifi haufai kwa hivyo. Sasa utakuwa hivyo mpaka saa ngapi?
Nyumba brother, mbona unafanya hivyo?
Eh?
Huyu amekula pesa zake. Mbona huyu amekula pesa zake zote jamani?
Mke wangu. Mke wangu amka basi usikue hivyo, tutaongea yaishe haya. Hata kama nimekula lakini sasa kwa mimi sasa hivi unioni kitu chochote tena sasa hii. Eh? Kwa mimi sasa huna haja na mimi tena, si ndio? Mimi unitaki tena mpaka ndo sasa umejilaza hapo
Hebu amka, amka kidogo.
Mwambie enda nichukulie watoto wangu niende zangu.
hutaki tena stori zangu, si ndio?
Pole pole, najua umeumia lakini amka, amka.
Yaani hutaki hata kabisa stori zangu tena. Eh? Amka basi, amka, amka tuende tutaongea nyumbani ama maneno yaishe.
Bro, nikuuliza, haiwezi isha bro, hii nyumba yenyewe umeiachia hapa bro.
Kwa sasa na nyumba ndo venye iko sasa tutafanyaje?
Amekuwa akinidanganya imebaki tu
Na hiyo ndio iko hivyo sasa.
Eh?
ceiling, amekuwa akinidanganya imebaki tu ceiling. Nikimwambia nitumie picha hatumii.
Lakini sasa mkongo amka basi. Yaani mambo kwamba tutaongea yaishe haya. Si hapa kila mtu anatuangalia hapa. Ona usijilaze chini, amka mkongo tuende nyumbani. Amka twende. Ona
Sasa madam,
Mwambie niachie, mwambie
basi jaribu kumuondoa bro kama atakuelewa. Ona basi hata jaribu kumuondoa.
hebu amka kidogo tafadhali.
Jaribu kumuondoa.
Oh, yani hii ndio nyumba bro, hata wewe mwenyewe unajenga tu.
Bro ni bidii nimetia. Kuna wengine bro hata kitu bro kwani uone hii ni bidii nimetia sana.
Bidii gani pesa zingine ziko wapi?
Sasa bro hiyo si ni issue yenye tumeongea, tuongea tuelewane.
kula na wanawake wengine, hakuna kitu hapo, amekuwa akikula na watu wengine.
Eh? Eh?
Oi, bro, mbona unafanya vitu kama hivyo bro?
Bro, ni venye nishakwambia tu bro, hiyo ni wajua ni venye ujana na shetani nilipitia bana. Venye mkongo alikuwa kutumia ile pesa na marafiki, sisi tukitoka weekend tunaenda tuna revu huko pesa. Unaona? Sasa nikaona kama itatosha, sasa pesa imekwama katikati, tutafanyaje sasa? Eh?
Hebu amka kidogo, amka tafadhali, amka, amka. Najua unaumwa lakini amka tu, amka tu tafadhali.
Mkwangu, amka.
Najua unaumwa sana. Amka tu.
Amka, usilie hivyo.
Bro, lakini mbona unafanyia mke wako hivyo?
Ah, lakini sasa mkwangu nusu hivyo nawe.
Hmm?
Sasa tunaliambia mkwangu tutamaliza kifamilia haya yaishe sawa mkwangu. Ah, basi tunakatona.
Oi, bro amefanya kazi Lebanon alafu unamfanyia hivyo bro.
Mkwangu pole basi. Ah bro, ni sawa nimeelewa lakini sasa mkwangu yaishe basi.
Hii ndio nyumba ambayo unasema umetengeneza.
Ah, pole yaishe sawa. Kwa hiyo sasa ndo umekataa na mimi si ndio? Si ndio sasa ndo ni kama hutaki tena story na mimi.
Chukua Stella wake uendelee naye, achana na mimi.
Kwa lakini wewe sasa ndo hutaki tena si ndio? Kwa hiyo bidii yenye nimefanya hapa kama bado hioni mpaka unaona mimi labda sina maana. Sasa nitamchukua Stella tukae wewe basi kaa sawa.
Bro, unaamua kumwambia hivyo bro?
Ah, ni basi sasa mimi namwambia na haelewi bro, sasa nitafanya nini? Nimpige magoti ama ningeenda na roho yangu ni kama nafikiria nini?
KIBURI na amekula pesa yangu.
Ah, hapana basi ona. Kama pengine hatutaelewana basi hiyo story iache ikae, sawa?
Bro, una behave aje hivyo sasa bro? Mbona una behave hivyo vibaya sana?
Ah, nimebembeleza sasa imeisha.